Wewe unakuja kunipanda mimi kichwani. Sasa wewe mchungaji kwangu ni mtoto mdogo sana. Kuwa makini. Kama unataka kuishi kwenye kijiji changu cha changamoto, kuwa mpole. Ukizidi kunifuatilia, nitakuhamisha. Mchungaji utahama hapa. Naona ushapachoka, si ndio?
Basi mimi nirudie kauli yangu, uniwie radhi kwa sababu niliomba tangu awali kwamba uniwie radhi kwa haya nitakayoyasema. Kama amekukwaza, naomba unisamehe. Lakini mimi nitaongea na Mungu zaidi. Mungu ndiye ajibuye maombi yote katika haya.
Mchungaji, naomba unyanyuke uondoke. Huna maongezi tena mengine, ushapabadilisha. Amka bwana mchungaji bwana, unanipa.
Basi uniwie radhi. Unisamehe bwana ndugu yangu. Mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali mwana?
Salama kabisa.
Za utokako?
Ehe. Nashukuru Mungu. Habari ya maendeleo?
Salama.
Mimi naitwa Victor Mnyamwezi. Ni mhubiri wa habari za Kristo. By the way, nimekuja hapa kwa ajili ya kutangaza habari za Mungu.
Unaelekea?
Naelekea kitongoji kinachofuata hapa, na malengo ya kwenda kwenye hichi kitongoji ni kutangaza habari za Kristo na si kinginecho mamangu.
Yaani unajua kwa nini nimebaki nimeshangaa? Yaani hicho kijiji unakokwenda kule. Hey. Kile kijiji acha. Yaani kile kijiji? Yaani kile kijiji ni kibaya na ni kigumu, yaani hata sijui nikuzungumzie nini. Yaani uchawi. Yaani umejaa.
Kuna uchawi.
Yaani mno.
Kwa nini unasema hivyo mama?
Yaani hivi unavyokwenda huko mpaka na kuonea huruma mwanangu.
Maana yako kwa Kiswahili cha haraka haraka ni kwamba hicho kitongoji kina mambo mengi sana ya nguvu za giza, si ndio?
Yeah, of course.
Aha. Sawa, labda mimi niseme jambo moja mamangu. Kama nilivyojitambulisha awali, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi nimekuja kwa ajili ya habari za Kristo.
Sawa.
Hakuna kitu kingine chochote kilichonileta hapa, ni habari za Yesu. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Biblia inasema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Na Injili ndio ilionileta hapa. Lakini kwa sababu nimekutana na wewe, si vema niache kuzungumza habari hizi. Sijui mamangu kama unamfahamu Yesu Kristo?
Namsikia.
Unamsikia? Basi kama unamsikia Kristo, na kwa namna fulani natamani sana sauti ambayo umeisikia inahusu Kristo iwe ni sauti ya udhihirisho kwenye maisha yako. Kristo ni tumaini kwenye maisha yetu. Labda niseme kitu kimoja ambacho kinaweza kikakufanya wewe ukawa miongoni mwa watu atakayenielewa. Sisi tumerithi dhambi ya Adam na Hawa pale bustani ya Eden. Lengo la kuongea maneno haya ili tutoke kwenye hiyo dhambi. Na hamna chochote kitachotutenganisha baina sisi na hiyo dhambi ya Adam na Hawa isipokuwa ni Kristo. Maana neno lake linasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Na hakuna njia nyingine ya kwenda mbinguni isipokuwa Kristo. Kwa hiyo ukimpokea Kristo, hauwezi kusumbuliwa na haya mambo ya vibwengo, hauwezi kusumbuliwa na maswala sijui ya kinyamkela, hauwezi kusumbuliwa na maswala sijui ya mauzauza na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kwa Kristo kuna uhuru, kwa Kristo kuna amani na kuna uzima. Sijui kama unanielewa mama yangu.
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo ningefurahi sana ungempokea Kristo, kwa sababu tuko nyakati za mwisho, ni jioni ya nyakati za mwisho ambapo Kristo anakuja kulichukua kanisa. Vipi leo Kristo akija kulichukua kanisa akikuta kwamba uko kwenye dhambi, upo kwenye maisha ambayo hayampendezi Mungu, maana yake tayari umeshakuwa miongoni mwa wachomwa moto na shetani. Sijui kama unanielewa mama yangu.
Nakusikia na kuelewa. Sasa wewe unasema kwamba sawa una Mungu naelewa, nimekusikia na nini.
Lakini mwanangu, uwe makini. Yaani nakwambia kabisa. Tena usije yani sijui nakuonea huruma, yani uko nakokwenda huko. Yaani sijui nikwambie usiende, natamani, sijui nikwambieje kwa sababu utakufa.
Labda mimi niseme jambo moja mama yangu. Sawa? Maisha ya kumtumikia Mungu ni maisha ya amani sana. Kwa nini nasema? Kwa sababu hakuna kitu chochote kinachoweza kumshinda Mungu. Hii dunia kuna miungu mingi sana. Watu wanaabudu miungu mbalimbali. Ukienda kwenye nchi zingine kuna watu wanaabudu miungu. Wakati mwingine unaweza ukashangaa, hivi kweli binadamu mwenye akili timamu anaweza kaabudu kitu kama hichi? Lakini tunaye Mungu aliyo hai. Yeye ni Mungu wa miungu yote. Sio, unaelewa vizuri? Yeye ni mfalme wa wafalme wote. Wako wafalme wengi sana katika hii dunia. Lakini kitu cha msingi nataka nikwambie, ukimpokea Mungu kwenye maisha yako, umejitengenezea kila kitu, kuanzia uzima, ulinzi na mambo yote ambayo Mungu amekuandalia. Na ukimpokea Kristo huwezi kuteswa na hivi vitu. Maswala sijui ya kupotea kwenye mazingira tata, maswala sijui ya kupitia sijui kuteswa na nguvu za giza, hali ya kupitia sijui za umasikini, vifungo vyote ambavyo vipo kwenye dunia hii, Kristo anakwenda kuwa mkombozi kwenye maisha yako. Na mimi niseme jambo moja la msingi, natamani sana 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 mamangu mpokee Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi nikutakia siku njema.
Mimi niseme haya ila tu nakuombea uende salama.
Amina mama.
Lakini kwa kweli Naogopa.
asante sana.
Haya mwanangu.
Haya mamangu.
Haya, karibu sana.
Haya.
Nyewe wakubwa wangu, kama nilivyoomba, kuanzia leo hii huyu kijana yakamkute mambo makubwa sana. Naomba yamkute mafuriko ya ajabu sana popote pale.
Mungu wangu, Baba yangu, ninakuomba wewe Baba, maishani mwangu yawe Mungu, nakuhitaji Jehova yawe. Ulinipenda kabla hujaniumba mimi.
Hivi mvua gani hii? Mbona ni mvua ya maajabu? Mbona sijaelewa? Mvua ghafla imekuwa bahari. Sasa hii ni bahari au ni mafuriko? Na kama ni bahari ama ni mvua, mbona sijaloa sasa? Nguo zangu ziko hivi kama nilivyokuwa. Ama kweli hiki ni kijiji cha changamoto.
Naona wanajitahidi sana kujiinua. Ni muda sasa tangu nifike kwenye hichi kijiji. Ni mengi nimeyaona, ni mengi nimeyashuhudia, na hata haya naendelea kuyaona. Lakini mimi siogopi. Siogopi juu ya vitisho vya namna hii. Ninamwamini Mungu wangu ninayemtumikia. Hata katika hili nimemuona Mungu amenipigania. Naamini katika maombi yenye nguvu yatakwenda kufanya ukombozi. Na iko siku kijiji hichi hakitaitwa tena kijiji cha changamoto, bali kitaitwa kijiji cha ushindi. Na si tu ushindi, ushindi wenye nguvu, na nguvu itokanayo na maombi. Sasa umefika wakati wa vita. Sasa umefika wakati mgumu, kama jinsi Kristo alivyosema, roho yangu naiweka mikononi mwako, nami natamka kila kitu kiko kwenye uwezo wako Mungu. Nenda kapigane wewe mwenyewe Baba, nenda kaimalize hii vita Jehova, si mimi tena. Mimi ni chombo tu ambacho ninatumika kwa ajili yako Jehova.
Yesu